24. Karibu katika kipindi ambacho kinakuletea uchambuzi wa masuala mazima ya soka, tukiangazia ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini leo tunakwenda kuzungumzia tu dabi ya Kariakoo, mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga atakuwa ni mwenyeji akimwalika Simba katika dimba la Mkapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mnono wa Ben Hubert, shule hii ya sekondari ambayo ipo Kivule kule Matembele ya Pili, ni hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, na ukihitaji kuwasiliana nao basi namba za simu zinapita katika screen yako. Wasiliana nao kwa ajili ya kupata elimu iliyo bora kwa upande wa mtoto wako. Na siku ya leo niko na mchambuzi anaitwa mtu mpole duniani, anaitwa Generator, ambaye atakwenda kutupitisha kuangalia namna gani nani na nani anaweza akachanga karata zake vizuri akaweza kuibuka na ushindi dhidi ya dabi ya Kariakoo, dabi ambayo ni bora kabisa Tanzania lakini pia barani Afrika. Generator, mtu mpole, karibu sana katika studio hizi za Costa TV.
Naam, nimefika. Nashukuru sana.
Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na Watanzania lakini pia na Afrika Mashariki. Kumbuka ni dabi ambayo ni karibu dabi ya sita kwa ubora hapa barani Afrika. Unazungumziaje? Mechi ya kwanza Simba anapotea, mechi ya pili Simba anapotea, na sasa wanakwenda kukutana Jumamosi. Karata yako iko wapi?
Kwanza ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ambao ukitizama jinsi ambavyo Yanga kwa sasa wamejiimarisha, unaweza ukaona point yangu ya kwanza ikaanzia Simba wana wakati mgumu katika mchezo huu dhidi ya Yanga kutokana na performance ya Yanga ambayo wameonyesha kwa siku kadhaa hizi ama kwa miaka kadhaa sasa, Yanga amekuwa katika ubora mkubwa, lakini vile vile ukitizama namna ambavyo wamekutana kama ulivyozungumza hapo Bwana Sam, mapema kabisa katika mechi za mwisho tatu tunaona Simba amepoteza kwa wastani mkubwa kidogo. Mechi ya kwanza Simba amekufa bao 5, lakini mechi ya pili pia Simba amekufa bao 2 na mechi ya tatu Simba amekufa bao 1-0. Kwa hiyo katika bao 8 ambazo zimefungwa katika mechi tatu. Sasa mashabiki wa Young Africans pengine wao wanakuwa na matumaini makubwa kwamba kama katika mechi tatu hizi walipata ushindi wa bao 8, maana yake ni wazi wanasema hata kama watafunga goli nyingi, lakini wanaweza wakatoa hata sare basi, lakini si kufungwa. Na hii inakuja kwa nini? Ni kwa sababu Young Africans tayari wanacheza kitimu zaidi. Ukiangalia pembeni jinsi mabeki wao wanavyocheza, ukimwangalia kule pembeni Yoyo Kwas ambaye wakati anasajiliwa Young Africans, tuseme yeye alikuja kuwaonyesha Watanzania kwamba kazini kwa Kibwana Shomari kuna kazi. Na ndio maana alipoingia tu Yoyo Kwas akaanza kufanya mambo makubwa ambayo kocha mwenyewe akaona sasa kijana Kibwana Shomari apumzike, atulie.
Tulie kwanza.
Na wakati anatulia Kibwana Shomari, tunajua ni wazi mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa hawana kigugumizi tena, kwa sababu mtu ambaye anaanza katika nafasi ya Kibwana Shomari ni mtu ambaye ni mtu kweli kweli, ukiangalia jinsi anavyocheza, jinsi anavyokimbia, jinsi anavyomwaga maji. Lakini katika ngwe hii ya tatu kuna baadhi ya watu wanasema pengine Yo Kouassi anaanza kushuka quality kutokana na kutumika msimu uliopita kwa karibia mechi zote. Yaani mchezaji ambaye ametumika sana. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi za hivi karibuni umuoni Yo Kouassi akipanda zaidi. Maana yake Yo Kouassi jinsi anavyocheza, tuseme ana uchezaji pale Simba, labda tukizungumzia Simba utakuta kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe namba 2 mbavu ya kulia, ambaye naye pia ni mchezaji ambaye anatoka nyuma anaenda kushambulia, yani kama ni winga. Na huu ndio mpira wa kisasa, modern football, ambayo yenyewe inamfanya namba 2 kuna wakati aende mbele kabisa kule amwage maji. Sasa unaona tangu Yanga imeanza kucheza mechi zake tatu nne hizi ambazo amecheza, unaona kabisa Yo Kouassi nafasi ya kushambulia kidogo inapungua. Kwa hiyo anaanza kurejea taratibu katika kama Kibwana Shomari alivyokuwa anacheza. Lakini kitu kama hicho pia unakikuta pembeni mbavu ya kushoto ambapo yuko Boka.
No.
Boka tuseme wakati analetwa, kumbuka Young Africans iliachana na Lomalisa. Lomalisa ambaye aliachwa na Yanga huku akiwa na ubora mkubwa kwamba anakimbia anamwaga maji mbavu ya kushoto, lakini anapokuja Boka pia sasa yeye ameongeza kasi kwa sababu quality yake Mbali na kukaba, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kushambulia, na mbali na kushambulia, pamoja na kuonekana ni mtu mkubwa kwenda angani, lakini anapochukua mpira anajua upeleke wapi. Alafu pia kuna wakati unaweza ukatizama katikati, Khalid Aucho anajua kabisa huyu Boka ana kasi. Kwa hiyo akipata mpira katikati anaupeleka tu kushoto mbele na Boka anakimbia. Ukimbiaji wake unaweza ukasema ni Fiston Mayele, lakini huyu ni beki. Kwa hiyo hizi zote zinaonyesha Young Africans wana wachezaji wa namna gani mara hii. Lakini linapokuja swala dabi ya Kariakoo, pamoja na ubora wa Yanga hususan mara hii wamemwongeza mtu kama Prince Dube pale mbele, Jean Othos Baleke ambaye msimu uliopita alikuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba tunaona, na ni mchezaji ambaye anatoka Simba alikuwa na idadi kubwa ya magoli, kwa sababu anatoka Simba alikuwa na takriban magoli 7-8 pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba walimwacha kama wanakumbuka, baada ya mechi ya michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, wakati huo akiwa na ule kocha ambaye tuseme Benchika, ndio kocha mkubwa barani Afrika ambaye walitegemea angefanya makubwa, lakini alikuja akaona Jean Othos Baleke bado hawezi na vitu vingine.
Zanzibar, yes.
Kwa katika ripoti yake akaona sio mchezaji atamtumia. Lakini yote kwa yote, pamoja na Yanga kufanya vizuri, kucheza kitimu, tunapoizungumzia timu kama Simba tunazungumzia maingizo mapya ambayo Simba hii sasa sio Simba msimu uliopita. Hii ni Simba tofauti kidogo, na ndio maana unaona hata kwenye dabi ya Kariakoo iliyopita wamefungwa goli moja, lakini hata mashabiki wenyewe wa wekundu wa Msimbazi Simba hakuna aliyekasirika, wakasema wamefurahishwa na performance, high performance ambayo imeonekana pale kwa Mkapa, kina wachezaji wapya kina Deborah Fernandez, jinsi ambavyo wameunganisha katikati, lakini sasa hivi unamtaja kama Leonel Ateba ambaye pia naye anatajwa kama ni mchezaji ambaye amekuja kuifanya Simba kwa bora. Kwa hiyo ni mchezo wa tofauti sana ambao tunaweza tukasema Yanga, kwangu mimi binafsi kiniuliza, maana tuache unafiki, Yanga kwa sasa ni bora sana, na ninaweza kusema Yanga ni bora kuliko Simba, lakini linapokuja swala la dabi ya Kariakoo, dakika 90 ambaye anachanga karata zake huwa ndio anayepata matokeo.
Tumeona maingizo mapya kama ambavyo tumezungumzia Leon Ateba ambaye ameonekana kuwa ni mchezaji mzuri sana ambaye akichezeshwa vizuri basi anaweza akafanya maajabu katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini unavyotazama haya maingizo mapya ya Simba na ukiangalia pia Yanga ameendelea kujinoa vizuri katika kikosi chake, kuweka majembe ambayo anayetoka na anayeingia hakuna utofauti.
Kujiimarisha.
Simba bado kocha anatengeneza kikosi. Unahisi kutakuwa na ushindani mkubwa hapo wa hizi timu mbili kupata matokeo? Unahisi kutakuwa na ushindani namna gani? Je, haya maingizo mapya ya Simba, ukiangalia washambuliaji pale kuna Kibu Denis ambaye hajawa na msaada mkubwa sana Simba tangu msimu uliopita mpaka msimu huu bado nafikiri hajapata goli, lakini yuko na Ateba ambao nafikiri ndio washambuliaji ambao wanategemewa pale Simba. Lakini ukiangalia Yanga ametengeneza wachezaji ambao yeyote anaweza akakopa matokeo. Unahisi hawa washambuliaji wa Simba wana makali ya kuweza kusumbua backline ya Yanga, ukuta wa Yeriko?
Kwanza ni kuweke sawa mtangazaji, ukimzungumzia Kibu Denis Kibdenga, si kwamba msimu uliopita hajafanya vizuri, na kama utakumbuka vizuri ni Yanga ambao walituma mpaka meneja wao wakamuita. Kama unakumbuka kuna picha zilionekana, sio picha, video, meneja wa Kibu Denis akiwa amekaa na Engineer Hersi Said kuzungumza namna gani wanaweza kumpata Kibu Denis. Kibu Denis huwa ndugu mtangazaji Bwana Sam, haonekani sana katika kufunga, lakini huwa Kibu Denis anaonekana zaidi katika kutoa assist, anaonekana zaidi katika kukaba, anaonekana zaidi katika kushambulia, anaonekana zaidi katika mikimbio, anaonekana zaidi katika energy. Na ndio maana ukimzungumzia mchezaji kama Kibu Denis, nafikiri juzi umeona timu ya taifa Tanzania ilivyocheza na Kongo. Kibu Denis, watu walifikiri pengine asingeanza, lakini kocha Morocco Hemed aliamua kumwanzisha Kibu Denis. Kwa nini aliamua kumwanzisha Kibu Denis? Kwa sababu alijua ni mchezaji ambaye ana energy kubwa, yani ni mchezaji ambaye anapenda kugongana, yani Anafika mguuni. Lakini mbali kufika mguuni pia one against one pia Kibu Denis anazicheza sana. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana macho ya assist, anatoa pasi kuliko hata kufunga. Kwa hiyo unakuta ile mikimbio yake na timu ili balance inatakiwa kuwa na wachezaji kama Kibu Denis. Kwa mfano pale Simba kabla ya Kibu Denis kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Hassan Dilunga. Hassan Dilunga nafikiri wote tulikuwa tunamfahamu jinsi ambavyo pamoja kuna Clatous Chama, kuna Luis Miquissone, lakini Hassan Dilunga bado anacheza kwenye Simba ya wakati huo. Kwa hiyo Kibu Denis ni mchezaji wa namna hiyo ambaye alikuwa anafanya makubwa na hata sasa bado Kibu Denis ana uwezo mkubwa. Linapokuja katika swala lako zuri, swali zuri ambalo umeuliza hapo, kutokana na connection ya Simba, wachezaji wapya ambao wameingizwa hapo, kina Ahoua, wanawezaje kuweza kuchallenge matokeo ama wanawezaje kuchallenge alama tatu ambazo Simba wanakiunazo? Manake katika mechi hii, ndugu mtangazaji, Simba hawahitaji sare. Simba wanataka kushinda. Walimtegemea sana mwanzoni wakati jina linatajwa SGR, alitajwa kama vile Mutale yule, alitajwa kama mchezaji ambaye anakuja kuleta mageuzi makubwa kutokana na kwanza yeye ni mfupi wa kimo, lakini ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Sasa nilivyomtizama kwa mechi kadhaa hizi nimegundua kwamba Mutale ni mchezaji mwenye kasi lakini ni machachari, ila ana effect sana kwa wapinzani. Na ndio maana ukiangalia kule nchini Zambia huwa ukimtaja Clatous Chama ni mchezaji ghali zaidi, ni mchezaji mwenye thamani zaidi ambaye ana consistency ile performance yake na mwendelezo. Lakini Mutale ni mtu anayekuja na kukataa, yani anakuja na kukataa. Sasa ndio mchezaji wa namna hiyo, ana machachari mengi sana ukiangalia, lakini pasi zake za mwisho zinakosa macho. Lakini ukiangalia sasa hivi mara hii tunaiona Simba pamoja na kutia wachezaji wapya hao, imemshusha pale Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye misimu kadhaa sasa wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa na matumaini naye mapya. Pengine mashabiki wangetamani acheze katika dabi ya Kariakoo, lakini kutokana na sababu za hapa na pale ambazo zinajulikana, maana yake bado anafanya nao mazoezi. Ila sasa ugumu wa mechi unakuwa wapi? Ni kwamba beki ya Yanga ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia Baka, ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu kwa pamoja. Kwa hiyo striker wa Simba wana kazi kubwa sana kuweza kuifungua back line ya Young Africans ambayo imecheza kwa muda mrefu, na nafikiri katika siku kadhaa zilizopita hata vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa vikimzungumzia Baka, pia Dickson Job kutokana na ubora wake na quality yake ambao wamekuwa na mwendelezo. Lakini ukija kwa Simba bado wanatengeneza timu, hata wachezaji wapya bado hawana maelewano mazuri, na ndio maana tulikuwa tunatazama mchezo na KMC katika viwanja vya KMC pale Complex, Simba alikuwa anacheza na Coastal. Kama wanakumbuka zaidi, Simba wanakuwa bora sana wakiwa nyuma ya mstari wa katikati, lakini wanapovuka ule mstari Simba hawana kasi. Pamoja hata kama kutakuwa na idadi ya namba inaongezeka, lakini Simba wanakosa kasi, na ndio maana nakumbuka hata goli la pili Simba linasawazishwa, aliyopoteza ni Deborah Fernandez. Poteza watu wanakamata wanaweka hata umeona moto, alafu kunakosa muunganiko. Kwa hiyo Simba ina vitu ambavyo inabidi vifanye. Kwanza waongeze kasi. Unapovuka mstari wa katikati lazima ujue tumegawa huu mstari. Sasa Yanga faida yake ikivuka ule mstari unakuta Max yuko pale.
Yuko pale.
Ikivuka mstari Aziz Ki yuko pale. Ikivuka pale kocha anaamua sasa aanze na Clatous Chota Chama ama aanze na Zuzu Pacome, wako pale. Kwa hiyo Yanga wakiwa wamefika katika mstari, wakishavuka ule mstari wanabadilika. Yaani sasa hapo unamtizama hata kama ni beki anakuwa ni kama mshambuliaji. Lakini ili kwa Simba bado haulioni. Wanaweza kavuka mstari watu wengi, lakini wanataka kucheza gonga pale. Kwa hiyo kina Leonel Ateba wana maswali magumu ya kuwauliza Baka na Dickson Job tarehe 19.
Tunaangalia kuelekea dabi ya Kariakoo, mtanango utakaopigwa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Ni dabi ambayo inatazamwa asilimia kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ni dabi namba 6 kwa ubora.
Afrika.
Naam.
Ni nini kocha wa Simba anatakiwa kifanye ili aweze kupata matokeo katika dabi hii, lakini pia nini kocha wa Yanga anatakiwa kifanye ili asiadhibiwe na Simba, lakini pia endeleze ushindi kwa Simba wakati tukielekea ukingoni?
Gamondi na Fadlu. Asante Ukingoni kwa swali zuri sana. Kwanza Simba mara hii imepata kocha mzuri. Ukimzungumzia Fadlu manake katika makocha ambao Simba imepata kwa kipindi cha hivi karibuni, makocha ambao hawana umaarufu mkubwa, kwa sababu hata alipotoka Fadlu alikuwa sio kocha kiongozi, alikuwa assistant, msaidizi, lakini amekuja Simba, unaiona Simba inacheza mpira, Simba ina maelewano japo haija connect kama vile ambavyo watu walitarajia. Sasa basi, kwanza Fadlu anatakiwa kuwaheshimu Yanga. Anapoingia siku hiyo lazima ajue anacheza na klabu ambayo imemwadhibu mara tatu. Haijalishi yeye alikuwepo ama hajakuwepo, lakini rekodi zinaonekana wameadhibiwa mara tatu. Tena si mara tatu tu. Sisi tunachambua mpira kwa miaka mingi tangu Simba na Yanga zimeanza, kwa sababu Yanga imeanza mwaka 1935, lakini ukifuatilia Simba imeanzishwa mwaka 1936 mara baada ya Yanga. Kwa hiyo kuna mwaka mmoja ni tofauti. Katika miaka yote hii hakuna mwaka hata mmoja ambao timu moja imeweza kumfunga mwenzake mara tatu mfululizo bila kujitetea. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza. Unaweza ukafungwa goli 5, unaweza ukafungwa goli 6, lakini bado mechi inayokuja pia unapindua meza unamfunga mwenzako. Ama kama unafungwa mechi mbili, mechi tatu unamfunga mwenzako. Kwa hiyo hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza Simba amekubali kuwa mteja kwa Yanga kwa mara ya tatu mfululizo. Sasa hoja inakuja, je, atakubali kuendelea kuwa mteja? Sababu ni mara nne, maana yake ni rekodi kubwa. Inafanana na rekodi ambayo Simba waliiweka kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Na sio kwamba zamani haijakuwepo hivyo, lakini kwa miaka hivi karibuni na Young Africans sasa nao wanataka kufanya hivyo, kwa sababu wameshachukua mara tatu mfululizo, si ndio? Na wamefunga, na usichokijua, wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo, wameifunga Simba mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ni rekodi ambazo zimetengenezwa hapo.
Zimetengenezwa ya
Kwa hiyo unaanza kuona ni data ambayo wanataka kuzitengeneza. Na kwa sababu Simba walifunga Yanga mara nne, walichukua ubingwa mara nne mfululizo, sasa nao wanataka kuifunga mara nne mfululizo. Kwa hiyo rekodi zinabadilika kutokana na matukio. Anatakiwa kukifanya kikubwa kuheshimu Yanga, Fadlu ajue anacheza na timu ya namna gani, zaidi asiingie kwa kushambulia kuliko kujilinda. Ninategemea itakuwa ni mechi ya viungo wengi kuliko washambuliaji. Sioni nafasi ya kocha mmoja pengine Fadlu kuanzisha mastreka wawili, na hata mastreka wenyewe bado Simba wanaonekana ni wale wa kujitafuta, lakini hata Young Africans wameshaonyeshwa mfano wa Simba ambayo ilikuwa haina muunganiko, kwa sababu hata wakati Simba inapata ushindi inafungwa goli moja siku ile na Yanga pale kwa Mkapa tulikuwepo, tulikuwa tunaona hakuna aliyetegemea Simba angekufa goli moja.
Wanajitafuta bado.
Kwa nini? Kwa sababu watu waliamini Yanga tayari imeshaunganika, Yanga ina muunganiko. Lakini walipokuja kukutana, Simba anafunga goli moja, goli ambalo hamna aliyotegemea, na hata mashabiki wametoka wa Simba wanasema kifua mbele, tumetoka tumefunga tumerelax, wanaimba na wimbo.
Naam.
Ni nini? Maana yake walikuwa wanajua wapo katika mchakato wa kutengeneza timu. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hii, ninachoamini hata Gamondi mwenyewe ataingia akijua ameiona Simba ilivyocheza na Ahli Tripoli ya Libya. Maana yake Simba katika mechi kubwa inabadilika kwa namna gani. Kwa hiyo si kwamba Gamondi hana hofu na dabi, au si kwamba Fadlu hana hofu na dabi, lakini badala yake kila mmoja anaingia kumheshimu mwenzake, na ndio inaleta mchezo mkubwa ama picha kubwa. Na mtazamaji ama mtangazaji, kingine usichokifahamu, dabi hii haifuatiliwi tu na Watanzania, dabi hii haifuatiliwi tu na Waafrika, dabi hii inafuatiliwa duniani kote. Na rafiki yangu mmoja kutoka pale Ireland, Bwana Imatha Jese, alikuwa ananiambia ikifika wakati wa dabi mimi silali. Nikamwambia vipi? Sasa bwana mimi silali, nafuatilia huku. Anaangalia kupitia Azam TV, lakini mtandaoni ile.
Max.
Lakini pia mwingine akasema, Bwana Mulonda akasema bwana mimi nikiwa hapa Manchester, Bwana Emba wakiwa pale Manchester, yeye anaingia sana mechi zile za barani Ulaya, Manchester, Arsenal, Liverpool, nini anaingia. Anasema lakini ikifika wakati wa dabi, na hao ni Wakongo, ni Wakongo sio Tanzania. Sema ikifika wakati wa dabi Bwana Costa, macho yangu yanakuwa Tanzania kuweza kujua mimi ninapata furaha ama sipati furaha. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ya kisasi, dabi ambayo Niseme tu kama Simba atafungwa, nafikiri itakuwa ni mbaya sana, lakini kama Yanga atafungwa, sidhani kama itakuwa ni mbaya sana kwa mashabiki, kwa sababu Yanga ameshamwadhibu Simba mara tatu.
Mara tatu.
Umeelewa vizuri? Simba inajitafuta kumwadhibu Yanga angalau mara moja katika hizi mara tatu. Umeelewa hoja yangu?
Naam, naam.
Kwa hiyo kama atamfunga Simba, atamfunga Yanga, kwa mashabiki wa Yanga watasema that is football. Lakini kama Simba itafungwa na Yanga mara ya nne, ni hapo juzi nilizungumza watu wakatuma na matusi, nikasema kama Yanga itamfunga Simba tena wastani mkubwa wa magoli, watu wataibuka tena wamtaki Mangungu.
Mara ya nne.
Umenielewa vizuri? Watasema Mangungu hatumtaki tena, amesababisha Coast tumetoa sare, lakini pia na dabi hazielewi. Hao ndio watu wa football. Lakini watu wa mpira kila kitu kinawezekana. Kufungwa kuna aina tatu: kufungwa, sare, kufunga. Kila kitu kinawezekana.
Naam, kila kitu kinawezekana katika football. Simba amekubali kichapo mara tatu mfululizo na sasa anakwenda kujiuliza tena kwa Yanga siku ya Jumamosi, je, anaweza kuondoa uteja huo kwa Yanga ili angalau arudishe matumaini kwa Watanzania ambao ni mashabiki wa Simba, watoto wenye ambao wapo katika mtaa pilika pilika pale Kariakoo Tanzania.
Kariakoo.
Pengine tuko kumalizia wakati nao ni ukuta, kabla hatujakuaga tukukumbusha tu kwamba kipindi hiki kinakuijia kwa udhamini mnono wa Ben Hubert hawa shule sekondari hii ambayo iko kule Kivule Matembele ya pili katika jiji hili la Dar es Salaam.
Mm.
Kwa kumalizia, mashabiki wanatakiwa kwenda na matokeo uwanjani.
Hapana, nafikiri shabiki anatakiwa kuheshimu mpira, sio Yanga ambaye yeye anahisi kwamba amekamilika, lakini sio Simba ambayo inajua mara hii inataka alama tatu. Kila mtu aingie kwa kuheshimu mpira, na tunashauri tu kama wachambuzi kuna wakati watu wanapaswa kuupenda mpira kuliko klabu. Umeelewa vizuri?
Naam.
Yaani ukiupenda mpira kuliko klabu hautaumia sana ukipoteza, kuliko ukiupenda mpira yaani kuliko ukipenda klabu kuliko mpira.
Kwa mpira.
Maanake ukidungwa na mpira mkubwa ukapigiwa, bado mtamlalia mwamuzi. Lakini sasa hivi tunaipongeza TFF, kuna vitu vinapungua kidogo kwenye hizi dabi za Kariakoo. Mtu anafungwa goli 5, anafungwa goli 2, anafungwa goli ngapi? Hatusikie yale malalamiko ya kwa waamuzi hususani kwenye hizi dabi za Kariakoo. Wamefanikiwa hapa, kuna jambo la kuwapongeza pia.
Naam, hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Kikubwa tu kukumbushe tu kwamba endelea kuifuatilia Costa TV ambayo tunakuletea matangazo mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchambuzi wa habari za michezo na burudani na matukio mengine mbalimbali, na tukukumbusha tu kwamba ama tukufahamishe tu kwamba tutaendelea kukuletea vipindi hivi vya chambuzi kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini pia tukukumbushe tu kwamba tutakuwepo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuletea mbashara kabisa mtanange huu ambao utapigwa katika jiji hili la Dar es Salaam.
Moja kwa moja
Na tumeshuhudia watu wakisafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, hata wengine kutoka nje ya Tanzania kuja kuangalia dabi ya Kariakoo.
sana sana nje ya Tanzania.
Sisi tuwatakie tu, wako wengine tayari pengine wameshaanza kujiandaa, maana Jumamosi sio mbali.
Ndio, sio mbali.
Kesho ni public holiday, hiyo inapita hivyo.
Ndio.
Tunahesabu Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, kwa ni kama siku tatu nne tayari uwanja utakuwa umefurika pale kushuhudia mtanange huu mkali kabisa katika jiji la Dar es Salaam.
Naam.
Mimi ni Samuel Thomas, sina la ziada. Kulikuwa na mchambuzi wangu siku ya leo anaitwa mtu mpole duniani kama anavyomtazama, pengine anaonekana katika hali hiyo ya upole, anaitwa Generator. Hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Bye bye.